Asante.
Habari yako kaka Ibra?
Salama, habari ya wewe?
Nzuri za masiku.
Salama tu.
Unaendeleaje?
Niko salama.
Mtoto mzima?
Mwanangu mzima kabisa.
Mambo mengine?
Mambo mengine yanaendelea vizuri lakini upweke.
Upweke. Bado uko na upweke?
Niko na upweke sana kwa kweli.
Okay.
Ndio.
Basi leo tutaweza kuona kwamba inakuwaje. So kwa mfano ikatokea mke wako anaitwa nani?
Mke wangu anaitwa Sada.
Sada.
Ndio.
Tulimtafuta Sada lakini Sada, unaweza ukaja hapa mbele tafadhali? Ni Sada wako huyo au? Huyo ni Sada wako?
Ndio.
Ni mwenyewe?
Ndio.
Jamani, mumuone Sada wa Ibra. Karibu mami, karibu mami. Okay, karibu dada Sada.
Asante Daidina.
Karibu sana.
Asante.
Kwa kifupi bila kuchelewesha muda, nafikiri unamfahamu.
Yeah. Namfahamu. Namfahamu sana.
Unamfahamu eh? Okay, alikuwa mume wako.
Yeah, alikuwa mume wangu. Daidna. Leo nimefika hapa lakini
Ndio.
wala sikutegemea kama nitaweza kufika sehemu hii na kukutanishwa na mume wangu.
Ndio. Ndio umemkuta sasa.
Ni mume ambaye nilimpenda sana sana, tena zaidi ya sana, na mwenyewe anajua.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Tumeishi kwa furaha,
Yeah.
amani, vicheko.
Ndio. Tuliza moyo. Usijali, tuliza moyo. Pole, pole na
Asante Daidna.
pole. Lakini unajua nini?
Yeah.
Unajua sometimes sisi wanawake unaweza ukaumia, muda mwingine unakuwa unaumia bila sababu. Pengine nisikuache uumie sana, sitaki uumie zaidi. Sitaki uumie zaidi. Sisi wanawake sawa, kuna mambo mengine yanatokea ni kweli, na mambo mengine sometimes yanakuwa sio kweli. Lakini kitu kikubwa ni kwamba mwenzio Ibra mpaka anakuja kuongea kwamba hicho kitendo hakukifanya, na ameamua bora aje aseme public kabisa ili uelewe hakufanya kile ambacho wewe unafikiri, na bado anakuhitaji mke wake na bado anahitaji familia yake. Na ndio lengo la kukuita leo ili uweze pengine kumsikia mume wako. Pengine labda angeweza kuongea yeye mwenyewe tukaona unachukuliaje. Ibra, mke wako huyu, mimi nisiongee sana hapa.
Sada.
Be mume wangu.
Naumia na yaliyopita. Na ndo maana yalinizidi sana. Nikasema bora niyatoe. Na niliona kwamba nikiendelea kuyaweka moyoni nitapata pressure bure nife. Na mtoto wetu sijui angekaaje. Kwa hiyo bora nimeongea, na hapa yalipofika naamini tutapata ufumbuzi. Naomba unielewe.
Sawa, nimeelewa, ila imeniuma tu. Sikutegemea kama mwisho utakuwa hivi. Sikutegemea kufika hapa kwa sababu matatizo yetu.
Yeah.
Tulipendana mume wangu, tena tulipendana mno. Sijui ni nini ambacho kilisababisha mpaka tunafika hapa. Naumia, niliumia hata kwa umbali wetu pia. Namkumbuka Ali.
Ma.
Ali mwanangu mdogo sana.
Si ndio mnaanzisha familia tena, mume wako anakuita mjue.
Okay, nimeelewa.
Yeah.
Nimeelewa Edna, najua ni mapito tu.
Yeah. Mtoto yuko wapi saizi?
Mtoto mie nilimwacha na babake.
Mwacha na mjomba wake wapi?
Na babake toka nilipoondoka.
Okay.
Yeah.
Huo unakuja kumuona?
No. No.
Ulisusa kabisa.
Nilikuwa naumia sana.
Mwanze upya, mwanze upya. Haya yaishe. Nafikiri yaishe. Kama mwanaume amefikia kipindi mpaka anafikia hapa, naona muyamalize basi.
Sawa. Kama mwanamke nimeelewa, sababu naipenda ndoa yangu.
Ndiyo. Tunashukuru kwa hilo. Ibra,
Ndio.
mke wako Kadason, hebu tupe wimbo mmoja Kadason. Uje kwenye stage, panda hapo aisee. Tuwafariji hao hapa. Na nyie huko kama mnaweza kuungana nao kwa chochote, hebu unganeni nao. Karibu. Unaweza ukashuka na mke wako.
Nashukuru.
Sawa sawa.
Asante Edna.
Karibu, karibu.
Asante kwa kuunganisha ndoa yangu pia.
Karibu, karibu mpenzi wangu.
Nampenda mume wangu.
Okay.
Asante.
Haya. Mwanaume hayupo romantic jamani. Unamwogopa mke wako, si mke wako huyo.